Naam, tuchukue taarifa kuu ambapo timu ya taifa ya soka Harambee Stars itachuana na wenyeji wao Misri katika mchuano wa kufuzu kombe la barani, huku wenyeji hao wakikosa huduma za mshambulizi wao na kiungo wa mbele wa Liverpool Mo Salah. Salah alijikwaa katika mchuano wa ligi ya Uingereza wikendi. Naam, Harambee Stars watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya wenyeji hao wao hapo kesho, na Kenya inapania kufuzu fainali za kombe hili la barani baada ya kubanduliwa nje katika hatua ya makundi awamu ya mwisho. Nahodha Harambee Stars Victor Wanyama anayesakata soka na Tottenham Hotspur na Michael Olunga wa klabu cha Kashiwa Reysol wa Japan wataongoza ngome ya Harambee Stars. Na tusalia kuko huko kwa timu za soka za taifa ambapo Harambee Starlets ilitua nyumbani salama salmini kutoka Zambia alikobanduliwa nje ya dimba la kufuzu kwa michuano ya Olimpiki mwaka ujao. Walilazwa na Shipolopolo mabao 3-2 katika ushindi wa jumla, na pindi walipotua tu wakafunganya hadi Tanzania kwa dimba la CECAFA litakalong'oa nanga tarehe 16 Disemba, Novemba kunradhi. Naam, kocha David Ouma amesema kwamba amepokea kapu zima la mafunzo.
Tumelearn vitu mingi sana, but sisi hatutachoka kama wachezaji. Vile tumekosa hii Olympic, so CECAFA sisi kama wachezaji tumesema haitakuwa rahisi pia vile vile, lakini sisi tutapigana na hii tunaambia Wakenya tutawaangusha.
Kwa cycle ile ya kwanza ya qualify Olympics tulifika katika awamu ya tatu, na wakati huu tumefika katika awamu ya nne, ambao unaweza kaisema timu nne bora katika Afrika. So I think tunaendelea kuchukua kila hatua. Of course tunasema ilikuwa karibu na vile vile kuikosa kwa kweli inatupea changamoto zaidi kwa sababu sasa tunaanza kubisha pale. So inamaanisha jitihada ambao wachezaji walijitolea katika kuweza kupita kufika katika hii stage ya nne imetuonyesha uwezo ambayo timu iko nayo, na ni jambo ambalo nitazingatia kama kocha kuendelea kuweka timu yetu iweze kuwa na ile ambayo tunaita competitive nature. So nafikiria kwa wakati huu kulikuwa na good team cohesion. Ukiangalia in terms of players wenyewe kuelewana, ilikuwa ni kitu ambayo inatumotivate katika kila mechi ambazo tumecheza, because ukiangalia ni mechi, ukiangalia uwezo wetu sasa imekuwa as par to the other nchi zingine katika Afrika, kwa sababu kuwa katika last four ya major competition kama Olympic inatupea nafasi nzuri ya kupigania katika other competition. So kwa wakati huu pia nita congratulate wachezaji, wameonyesha ujasiri, na mahali ambao tumefika wakati huu tungependa kufanya bora zaidi, lakini sasa mimi nafurahia kama kocha kwa sababu kuna hawa wachezaji wachanga ambao wameonyesha uwezo wao mpaka hii kiwango ambayo tumefika. Na wakati huu tunaelewa dynamics za CECAFA, tutajipanga vizuri, tutajiweka mindset ya hiyo tournament na rules zake na matumaini.